Rais Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan wa Falme za Kiarabu UAE amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 73. Sheikh Khalifa alikuwa rais wa UAE tangu mwaka 2004, lakini mwaka 2014 alipatwa na kiharusi. Baada ya kupatwa na kiharusi alikuwa akionekana kwa nadra sana hadharani, ingawa aliendelea kutoa miongozo. Mdogo wake Mohammed bin Zayed Al Nahyan amekuwa akiongoza masuala ya kitaifa. Familia ya Al Nahyan ni moja ya familia za kifalme tajiri zaidi duniani, ikiwa na utajiri wa dola bilioni 150. Pamoja na kuwa rais wa UAE, Sheikh Khalifa pia alikuwa mtawala wa Abu Dhabi yenye utajiri mkubwa wa mafuta. Kufuatia kifo hicho, zimetangazwa siku 40 za maombolezo na bendera kupepea nusu mlingoti kuanzia Ijumaa hii, huku pia shughuli za kikazi zikisimama kwa siku 3 za mwanzo kwa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi. Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kupitia Twitter kwa kuandika: "Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, rais wa Falme za Kiarabu na mtawala wa Abu Dhabi. Natuma salamu za pole kwa Sheikh Mohammed bin Zayed, familia ya kifalme na wananchi wa Falme za Kiarabu. Alikuwa kiongozi mahiri." Chini ya katiba ya Falme za Kiarabu, makamu wa rais Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, ambaye ni mtawala wa Dubai, atakaimu nafasi hiyo ya uraisi. Baraza kuu linaloundwa na watawala 7 wa falme hizo linapaswa kukutana ndani ya siku 30 na kumchagua rais mpya.